Wazazi wako wako wapi sasa? Kama wapo duniani, kumbuka kuwaombea mema, kumbuka kuwafariji, kuwajali kwa chochote ulichokuwa nacho. Wanahisi furaha kubwa wanapoona mtoto wao amewatembelea, mtoto wao amewapelekea zawadi, mtoto wao anawasaidia katika maisha yao ya sasa hivi ambayo ya uzeeni, na watakuombea mema na utazidi kubarikiwa katika maisha yako. Yoyote kama yupo duniani, mjali mpaka hatima yake. Lakini pia kama ametangulia duniani, nikukumbushe maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema mwanadamu anapokufa matendo yake yote hukatika isipokuwa mambo matatu. Jambo la kwanza, swadaka endelevu, tunasema swadakatul jaria. Jambo la pili, elimu yenye manufaa, aidha alikuwa nayo yeye au aliwasomesha watu elimu inomjua Mwenyezi Mungu, inosaidia Uislamu kwenda mbele na kusaidia jamii. Na jambo la tatu, mtoto mwema anayemwombea dua mzee wake. Kwa hiyo kama kuna kitu cha pekee ambacho anakihitaji maiti, ambacho anakihitaji mzee wako aliyotangulia katika mbele ya haki, aidha wote au mmoja, wanahitaji kupata dua nyingi sana kutoka kwako. Ndio kitu cha pekee ambacho kitaweza kuwasaidia na kuwapa faraja na kuwapeleka katika daraja kubwa huko alipo, au kuondosha katika adhabu huko alipo. Kwa jitahidi kadri inavyowezekana kuwatolea swadaka, kuwahimiza watu, kuweza kuombea watu dua, lakini pia na wewe kuwafanyia dua mahsus kwa ajili ya wazee wako, kwa sababu hicho ndo kitu ambacho anakihitaji kutoka kwako. Kwa hiyo usiwadharau, usiwasahau, watolee, wapiganie, wanahitaji dua nyingi kutoka kwako, na hicho ambacho wanakitarajia, kwa sababu walikuacha wewe, wanajua kabisa ni mtoto mwema na utawakumbuka. Kwa hiyo kumbuka kuwafanyia wema kwa kuwatolea swadaka, lakini pia kuombea dua kila siku wazee wako. Fanyia kazi nilokuambia, iko siku utanishukuru na utanikumbuka. All the best.